Mi kwanza nikisema nikija kusema hapa, yani mimi naona kwanza naona kama inachelewa kwa sababu shauku ya kutaka kuiona Taifa Stars leo ni kuwa kocha Miguel Gamondi, ambao kocha amekuwa kocha bora hapa Tanzania, amepita kwenye vilabu kadhaa, akapita hapa Young Africans, sasa hivi yuko Singida Black Star. Sasa leo hii ndo anaenda kukabidhiwa timu national team. Mimi naamini leo ndio naamini
Kashakabidhiwa, ila leo ndo anakwenda kutuonyesha kile ambacho amekifanya kwenye mazoezi.
anaenda kuonyesha kitu chake ambacho alikuwa nacho. Naamini leo hata uhitaji wa wachezaji alivyoitwa, naona kabisa ni kocha ambao ana malengo makubwa. Leo tunaenda kushuhudia mpira wa kasi kwa sababu Gamondi mpira wake hata ukiangalia alikopita Young Africans huko ni watu wa kukimbiza, watu wa kukaba presi. Ameenda Singida Black Star, sasa hivi unaona Singida Black Star ndo ya moto kabisa kwenye mashindano ya shirikisho na kwenye ligi unaona ishikiki. Kwa hiyo kuna kitu anaenda kutupa, hata Watanzania wengi wanataka kuona mchezo wa leo, kuangalia Miguel Gamondi ana kitu gani, kwa sababu wengi wa Tanzania ndio walichokisubiri, na naamini leo tutaona timu ambayo ni tofauti sana ambayo inaenda kucheza leo.
Sawa, na kwa upande wako Makame, wewe ni kitu gani hasa pengine unatarajia kukiona hapo baadaye?
Mimi natarajia kuona mwendelezo mzuri ule ule ambao mwendelezo mzuri ulioongezeka ubora, kwa sababu Taifa Stars sisi tumejipata kwenye mpira. Hilo kila siku huwa tunasema kwamba Taifa Stars sisi tulikuwa tumejipata, na ukiangalia timu inavyo perform sio timu zile za kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi timu inacheza kwa malengo, wachezaji wanaelewana, kwa sababu kwa miaka sasa hivi hapa hivi karibuni wachezaji wanaitwa wengi huwa wanajirudia rudia.
Okay.
Kwa hiyo kama wanajirudia manake wanaelewana. Sasa ubora wa kocha Morocco aliunganisha timu vizuri, lakini pia tumeongeza ubora kwenye benchi la ufundi kwa kumleta Miguel Gamondi ambaye anawafahamu vizuri wachezaji wa Kitanzania, anafahamu namna gani wachezaji wengi wanavyocheza, anaujua mpira wa Tanzania Miguel Gamondi. Kwa hiyo nadhani ataongeza ubora mkubwa na Tanzania ya AFCON, Taifa Stars ya AFCON tutaiona kuanzia mchezo wa leo wa kirafiki ambao naamini utakuwa mchezo mgumu kwa sababu hata wapinzani wetu sio, nimejaribu kufuatilia, wanaweza kucheza mpira, wana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa uwezo wa Miguel Gamondi atakwenda kutuonesha picha ya tofauti kwa sababu ameshafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo malengo na hisia zangu kwamba Taifa Stars zitafanikiwa Afrika kwenye mpira wa Afrika, wameniongezea ukubwa wa imani kwa sababu
Kitu gani ambacho kimeongeza ukubwa wa imani? Umezungumza kile ambacho amekifanya Hemed Suleiman na Morocco na kuweka historia ya kuvuka group stage katika michuano ya CAF na kuipeleka Tanzania robo finali, lakini ndiyo hiyo hiyo ambayo kwenye mechi za hivi karibuni imeshindwa kupata ushindi na hata kupoteza matumaini na kutupwa nje katika michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia. Mechi tatu mtawaliwa hatujashinda, unaweza kusema mechi nne mpaka hivi sasa. Leo tunaweza tukarejesha hiyo nafasi ya ushindi.
ni kocha ambaye Miguel Gamondi ni kocha ambaye anaweza akafanya vitu ambavyo haviwezekani vikawezekana.
Okay.
Vitu vigumu anaweza kuvifanya vikawa virahisi kwenye mpira. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia rekodi yake kutoka aje Tanzania, Yanga alitukuta tumekaa miaka 25 bila kufuzu hatua ya makundi Afrika. Si unaelewa?
Ndio.
Lakini kwa mara ya kwanza akatupeleka baada ya kusubiri kwa miaka 25. Amekuja Singida Black Stars, aliwakuta hajawahi kuchukua kombe lolote, akachukua kombe la Kagame. Lakini hiyo hiyo Singida ameweza kuivusha kuipeleka hatua ya makundi CAF Confederation Cup. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye ana miujiza. Kwa kama ana miujiza maana yake na sisi tunaamini viongozi wa TFF, watu wa mpira wamefanya maono mazuri kumuona Miguel Gamondi. Pengine na sisi tunaweza tukafika hatua za juu kwenye michuano ya AFCON na tukachukua kabisa. Kwa hiyo ile Taifa Stars mpya tunaanza kuiona leo. Mbele pale kuna Kevin John. Kwa hiyo mambo yanaanza kuiva kuanzia leo.
Okay.
Striker.
Mchungaji, kwa upande wako
Mimi niko tofauti kidogo.
unakiona nini kwa Taifa Stars?
Mimi nakiona kwa Taifa Stars
Zungumza katika mic.
kuna shida kidogo.
Shida iko wapi?
Kubadilisha badilisha makocha.
Okay. Kwani si ndo nyinyi mlikuwa mnasema hamna imani na kocha Morocco?
Sasa huyu yani kuna shida kubwa.
Okay.
Haiwezekani mtu kaipeleka timu robo finali. Umeelewa?
Ndio, ndio.
Chani. Alafu leo unakuja unamtoa tena. Kwa hiyo sasa baada ya kwenda mbele tunazidi kurudi nyuma.
Kwani sio nyinyi ambao mlisema kwa maana mpira wa Morocco haueleweki?
Walikuwa wanasema hivyo wajui mpira kwa sababu sisi tokea nchi hii umbwe hatujawahi kwenda robo finali ya mashindano makubwa kama yale. Timu imeenda.
Leo tena wale unawatoa, unamleta. Wanaangalia mtu uwezo wa klabu. Unajua uwezo wa klabu wa mwalimu ni tofauti na national team. Uwezo wa klabu unapata wachezaji wa mataifa mbalimbali. Ndio wanakuja kucoach, lazima ufanye vizuri. Tofauti na national team.
Msese samani.
National team ina wachezaji asilimia kubwa ni wa ndani. Kwa sababu sio wachezaji wanaocheza nje ni wachache. Ukiangalia wale kina Morocco, walikuwa washa achieve target yao kubwa tu.
Ndio.
Sisi timu ile hatukutegemea kuipeleka robo finali, lakini ilienda. Sasa why leo unawatoa afu unakuja kuleta kocha mwingine? Kwa hiyo sisi kila siku baada ya kupiga hatua tunafanyaje?
Msese.
Tunarudi nyuma. Kwa hiyo mimi sijakubaliana kabisa issue ya Gamondi kuja kurudisha national team.
Mimi namjibu mchungaji.
Kwa sababu ukiangalia sababu za msingi,
Yani hukubaliani na kwa nini timu wamepewa Gamondi ama hukubaliani kwa nini kina Morocco wamesitishiwa mkataba?
mimi sikubaliana kwa nini kina Morocco wamesitishwa mkataba. Na ukiangalia wao ndio wamefanya vizuri kuliko makocha wote ambao wamepita Tanzania. Leo Gamondi unamleta kwa sababu alifanya vizuri Yanga au Singida.
Okay.
Kule kuna wachezaji wa mataifa mbalimbali. Timu lazima ifanye vizuri. Tofauti na national team. National team sio wachezaji wengi sisi tunaowaita. Wengi ni wa ndani, wa nje ni wachache. Kwa hiyo wakina Morocco wanaweza kumaintain hiyo kitu na tukaweza kuachieve target yetu.
Lakini mchungaji,
Si target ya national team ya Afu ya Chani ilikuwa sisi ni kuingia nini? Ni kuingia makundi. Na tulifanikiwa, timu imeenda mpaka robo.
lakini sikiza mchungaji.
Leo hii unawatoa wale, unakuja tena unaanza upya.
Mbona Simba walifika fainali na kocha wenu Fadlu Davids. Aliwafikisha fainali, akawashikisha nafasi ya pili kwenye ligi, lakini mmemuondoa. Ni kwa nini?
Sasa ushasema Simba, sio unasema national team.
Yani hata national team team.
Yaani mimi ninachosemea hapa, yaani mimi kinacho ni, yeye mnielewa kitu ninachozungumza.
Yani kama Simba ni team, manake na national team ni team.
Mimi ninachozungumza kitu hapa ni kitu cha maana sana. Haiwezekani kubadilisha makocha kila siku na makocha aliyetoka amefanya vizuri. Sasa utaniambia leo Morocco alifanya vibaya kwenye mashindano? Hapana.
Kwani
Lazima tukubali kwamba Morocco katika makocha ambao wamepita kwenye nchi yetu wamefanya.
hakuna alosema akafanya vibaya, ubora umeongezeka, ubora umeongezeka.
Sasa kwa nini umtoe? Kwa nini umtoe? Tena na benchi ilikuwa limeenea. Walikuwa wanajua mchezaji huyu wa Singida, mchezaji huyu wa JKT, mchezaji huyu wa Simba, tukiwaunganisha kuna kitu kinapatikana. Sasa Gamondi unamleta ambaye amezoea wachezaji professional. Wengi ambao wanakuwa kwenye
Mchungaji oya ngoja.
Yani una mashaka na aina ya wachezaji ambao anakwenda kukutana nao Miguel Gamondi?
tena mashaka makubwa tu, kwa sababu hawa makocha wetu ndio wanajua wachezaji wetu wa ndani, na timu ya taifa siku zote inaundwa na wachezaji wengi wa ndani. Sasa leo hii mnamuona tunamuita kwa sababu kafanya vizuri Yanga na Singida, wakati kule kuna professional wengi. Mimi sijakubaliana na hilo swala kabisa.
Wasala, mimi nataka nimjibu mchungaji. Kuwa na mashaka na wachezaji wa Kitanzania, hilo ni jambo lingine.
Ndio.
Labda mingi Gamondi angekuwa ndo anakuja mgeni, kocha mgeni hapa sawa. Hapa amecheza misimu takriban 4. Kama sawa akiwa Young Africans, ndio? Yani kuanzia under 20 wachezaji ambao wana under 20 kwenye vilabu mpaka national team.
Gamondi amecheza misimu miwili na kidogo.
Yeah. Sasa haya nachukua mfano, kocha ambaye amekaa hapa misimu miwili na nusu akiwa Yanga.
Akiwa Yanga.
Hiyo JKT unamsema mchezaji JKT anamjua na Mungu anamjua, labda Singida Black Star anawajua. Sasa huo ugeni anakuja kuupata wapi? Na ndio maana nataka kukwambiaje?
Hapo ndio swala la msingi sana kuangalia sababu na vigezo vya kumtoa Morocco ni nini.
Sababu wa
Hatujapewa sababu. Tumeona tu kocha kabadilishwa. Lazima ujue timu hii ni ya watu wote. Timu ni ya Tanzania.
mchungaji
Unapomtoa mchezaji wa national team au kocha, lazima utuambie kwenye public, je, tunamtoa Morocco sababu hizi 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 hizi. Kwa sababu Morocco ukimwangalia katika mtu ambaye amefanya vizuri katika national team ya Tanzania ni yeye katika wote waliopita.
Morocco hatujasema sisi hatujakataa kwamba Morocco kwamba ni kocha mbaya.
Sasa umemtoa kwa sababu zipi? Sababu ni zipi ambazo zinamsababisha umtoe?
Nisikilize sasa. Morocco kuna kipindi amefika, unaona timu inacheza, timu unaona kabisa hapa muda ukofika unaweza ukafanya sababu mtu fulani kachoka. Hiyo kitu amekiendeleza sana, watu wamekiangalia, wamekiona.
Bado hujatoa sababu ya msingi. Bado hujatoa sababu ya msingi.
Mchungaji kuna mapungufu yake alikuwa nani?
Sababu ya msingi.
Nisikilize basi mchungaji. Hatujasema ni mbaya. Yani kuna kuwa mwanadamu unaweza ukawa na mapungufu yako. Yani ni umekamilika lakini kuna mapungufu zaidi au vipi? Morocco amefanya vizuri hatujakataa. Lakini kuna muda wakati mechi hivyo kikiendelea inachezwa, hadi wewe mwenyewe shabiki ukikaa nje unaona kabisa Sopu kachoka au Mzize kachoka, huu ni wa kufanya sabu. Wakati anakuja anakwenda kufanya sabu tayari timu ishafungwa. Kwa hiyo kuna muda kocha unabidi uende na game inavyochezwa. So umeelewa kwamba game
Mkizungumza hapa mzungumze kitu hata watu waliokusikiliza wapate mantiki.
na ndio maana
Mimi nakwambia swala la msingi. Ukimtoa kocha wa national team, lazima public uiambie tumemtoa kwa sababu zipi.
Yani kwa hiyo mchungaji wewe unahoji kwa sababu hukuambiwa sababu ya
Sasa haya mchungaji, ngoja
Sababu kwa sababu nani Morocco kafanya vizuri,
kusitishiwa mkataba.
Wasala, nauliza swali moja.
utamtoeje?
Waliomwajiri sio sisi wa Tanzania wala si mashabiki. Waliomwajiri ni TFF, si ndio? Sasa TFF ndio wamemwajiri na wao ndio wamemtoa, si ndio? Kwa hiyo sisi hatuwezi kujua, tuliza maswali magumu. Lakini wao kama wao timu yao ilivyokuwa inaendelea, wao ndio wanaijua.
Hilo swali nimeshindwa kujibu. Kwa msingi ni kwamba hivi kilichofanyika kicho kimeshindwa kujibu.
Swali linajibika.
La maana na la msingi ni kwamba tumekosea sana kumtoa Morocco, kumtoa Julio, kumtoa nani kwenye benchi la ufundi.
Tayari tushakosea. Sasa tunaanza safari nyingine dhidi ya Miguel Gamondi.
Hapo sasa ni kwenda kumwangalia tena kwa sababu tuna beti.
Ndio.
Kwa sababu hapo tunaenda kufanya nini? Tunaenda kubeti. Sasa tunaenda kuangalia haya mechi ya leo, hii mechi kirafiki, je, maelekezo yake kwa wachezaji yanaweza timu ikafanya vizuri, kwa sababu tunakoelekea ni kwamba kila siku national team kama tuna test.